Nakwambieni kama mimi shahidi namba moja hapa msikitini, ambapo nimekuwa nikipokea maombi ya watu ya dua. Hizi dua za msikitini hizi tunazozisoma hapa Ijumaa, hizi hapa tukaomba watu, zimemtoa mtu katika kesi kubwa ambaye kasimama na mtu multimillionaire tajiri, anaenda mahakamani kwa nauli ya kuomba kwa daladala, lakini ameshinda kesi mara hizi. Leo ameleta shukurani kwa waumini wa msikiti wa Mtoro, sallu ala nabi. Anasema natoa. Na mwingine aliandamwa na fitna kubwa kiasi zilisimamishwa biashara zake zote, lakini ilikuwa ni kwa fitna tu na husda watu waliomzunguka. Unajua binadamu, hata familia wakikuona una perform kidogo tu kimaisha, atatoka mtu mule mule kwenda kukufitini mahali. Lakini pene ukweli panasimama ukweli. Ndio watu wengi wenye pesa pesa hivi, wenye mali mali, huwa wanapambana na mahasadi kama hayo makubwa. Mtu atanasikia uchungu kama ndugu yake pengine anaenda anaita lugha ya Kiswahili kukuchoma. Mahala hana ushahidi, hana nini, uchungu tu anaona kila siku anarudi nyuma, mwenzake anapanda. Pengine hiyo miroho yake mibaya ndio inomfanya arudi nyuma. Kama atalainisha moyo wake, Mungu atamfungua riziki. Tunaishi maisha hayo, hakuna sehemu ya jua. Wallahi yule mtu fitna ile ni kufa kwa dua za Ijumaa. Hakwenda kokote, hakupiga nazi, wote mnajua hapa mnanitazama, wala chochote, kaenda kaomba. Anasema mimi ni dua za msikiti wa Mtoro tu kila Ijumaa mara tatu. Umemwambia endelea na kazi zako, tumeona hapa kuna mambo ya fitna tu. Pia anatoa shukurani. Na hasa huyu mzee naye vile vile ambaye wallahi kasimama na dua za msikitini hizi hizi, na watu watatu wenye matatizo yao makubwa yote yamekuwa sawa kwa dua za Ijumaa. Wanasema shekhi, hakuna kitu kama kumtegemea Mwenyezi Mungu. Msikitini hapo kuna watu mawalii wa Mwenyezi Mungu, hawana tabu na Mungu kuingia peponi, wako hapo mawalii na dua zao kabuli. Mimi nikipata dua ya walii mmoja tu msikitini nimevuka, wananiambia hivyo. Na kweli msikiti namna hii haiwezekani watu wote wawe na tabu na Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie nyote muwe mawalii hapa kabisa. Sasa hizi ndio dua watu wanazifukuzia msikitini kutafuta baraka ya kusukumwa. Pengine mtu mwenyewe anajiona nina mapungufu mimi ya kumwomba Mungu, bali insanu ala nafsihi basira. Kuna mtu anajiona kabisa, mimi hata nikikaa kwenye msala hapa kwa ili fujo fujo nililokuwa nalo la duniani, mimi Mungu anisikilize. Lakini tusikate tamaa kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndio anaomba dua hapa kwa waumini. Kwa hiyo hapa na mwenye matatizo yake mwingine yote atie nia. Nina watu zaidi ya 21 ndani ya mwezi wa Ramadhani walikuwa wakitaka dua, mambo yao yote kun fayakun yamekuwa yote, hawakupita kokote, wamepita hapa hapa msikitini. Lakini mbona mleti bahasha hii? Na maskhara kidogo, mpitishe na bahasha za kaki kidogo, au sio? Simama wewe bwana, simama alivyo fulani, simama tu, bahasha zije zisije, basi kaa chini. Sasa kila mmoja muombe dua. Msikimbilie kutoka msikitini, watu wana majanga. Tunatembea na majanga ya biashara, majanga ya fitna, majanga ya uchawi, majanga ya kutuzungumza ndugu, majanga yanaondoka kwa dua. Ad-du'a mukhul ibada, ad-du'a silahatul mu'min. Hakuna jambo nyie msifanye kuwa na imani, tujikite kweli kweli kwenye dua. Hakuna jambo lolote litakwama, lolote, na kila kitu mtaona kinakunjuka. Sasa tusome Alam Tara tatu bila bismillah na tabatiada tatu bila bismillah. Msije mkaniuliza umepata wapi riwaya bali bila bismillah. Nitakujibu lakini kwa siri. Tusome Alam Tara tatu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu Hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Tabbat yada abi lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Tusomeni astaghfirullah 10. Mwenyezi Mungu azipeleke dua zetu, ikiwa tuna sio ikiwa madhambi madogo madogo haya Mungu atusamehe, azipokee dua zetu. Semeni astaghfirullah mara 10, mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Sasa nitaomba dakika moja, kila mwenye haja zake amwombe Mwenyezi Mungu. Matatizo aina yote, vurugu uko na mkeo, vurugu na familia, madeni, alafu tutapiga fatha. Ya Allah, Allahumma inna nas'aluka ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya Allah, ya arhamar rahimin. Insha Allah tuiombeni nchi, tusome Ayati Kursi moja. Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, mvua tumekaa tukaomba dua, mvua ni baraka, mvua ni neema, lakini wakati mwingine inageuka, ikishakuwa gharika inakuwa si neema tena. Mvua ikishageuka ikawa gharika, watu wakafa, mali zikachukuliwa, wanyama wakafa, majumba yakachukuliwa, pakawa kitahanani, inaondoka katika milango ya neema, inaingia sasa katika gharika. Hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atubakishe katika mvua za neema, atuondoshe katika mvua za gharika. Hakuna aliyokuwa sawa hivi sasa. Nchi pia imebabaika kidogo, kwa kila upande mwa nchi maafa yametokea. Serikali ikitaka kusaidia huku, huku asubuhi pameamka kwingine. Serikali ikitaka kusaidia huku, huku pameamka kwingine. Hata mimi nimepata maafa kwangu Kigamboni, una pamejaa maji na jirani zangu zote. Hivi nakuja msikitini wamenipigia simu, niwaambia siji kwa sababu watanivuruga akili. Naambia siji, mwache hiyo mvua, tuombeni dua mvua Mwenyezi Mungu. Maji yameingia majumba yetu yote. Kwa hiyo hakuna aliyotuombeni dua. Na maafa hayako sehemu moja. Watu wote mnaotangaza maafa, msitangaze maafa eneo moja. Maafa haya yameingia duniani kote na nchini kote Tanzania. Msilenge eneo moja labda. Kwa mfano Rufiji, japokuwa katika ugonjwa kuna mgonjwa mahututi, wale wamezidiwa sana, lakini maafa yako eneo lote, watu wameathirika mpaka vifo vimetokea. Kwa hiyo tunyanyueni tu kwa mapenzi makubwa, isomeni Ayati Kursi. Mwenyezi Mungu atukubalie ya Rabbal Alamin. Mvua huwa haikatazwi isitokee. Pakifungika mvua hapa miezi 6 tutatafutana tena. Mwenyezi Mungu atupe mvua za baraka na za kheri, zisiwe mvua za vifo na maafa. Kwa hiyo nyanyueni mikono yenu juu kwa moyo mmoja, isomeni Ayati Kursi. Ndiyo sura aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mbinguni. Aya amepewa mbinguni hii Ayati Kursi, kapewa zawadi hasa. Hii ina siri kubwa, iko siku tutaizungumza Ayati Kursi. Wallahi itakuwa mtu, japokuwa Sheikh Abdallah aliigusa tu kidogo tu hapo katika swala, lakini Ayati Kursi ni silaha kweli kweli. Maadui wanakuona hivi hivi unatembea tu hivi hivi. Itazungumzwa siku nataka patolewe khutba izungumzwe Ayati Kursi hasa, matumizi yake inavyomsaidia mtu na ilivyopokelewa kwa Mtume. Maana siku hizi kila kitu lazima utoe dalili. Usipotoa dalili unao watu. Inshallah tusome Ayati Kursi. Ayati Kursi tunaipa zawadi ya Rabbi Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako, kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu, unapenda kuomba, tusaidie na maafa haya yaliyoingia katika nchi ya Tanzania na ulimwenguni kote ya Rabbal Alamin. Tuletee mvua za baraka za neema ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, tupe takhfifu, nguvu zako hatuziwezi ya Rabbal Alamin. Tumekushababaika nchi nzima kuhusiana na maafa haya. Tusaidie Mola wetu kwa baraka ya viumbe hawa na waja hawa wema walioswali hapa msikitini. Utukubalie swala zetu na utukubalie dua yetu ya Rabbal Alamin, ili watu waendelee na kazi zao ya Rabbi. Kazi zote zimesimama, Kutokana na mvua hii kubwa ya Rabbal Alamin. Mvua ni neema ya Rabbi na unaileta kwa ajili ya neema, lakini usiigeuze ikawa maafa kwetu. Tusomeni Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل دعانا من المقبولين، ولا تجعل فيه من المردودين ولا من المغضوب عليه ولا من الضالين. اللهم يا من أقر له بالعبودية كل معبود، ويا من يحمله كل محمود، اللهم يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعرف حالنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. اللهم برحمتك عمنا، واكفنا يا رب شر ما أهمنا، وعلى الإيمان والإسلام وسنة توفنا وأنت راضي عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فإنك التيسير عليك يسير يا أرحم الراحمين. يا فتاح افتح لنا يا رب العالمين، يا فتاح افتح لنا يا رب العالمين، يا رحمن ارحمنا يا رب العالمين. اللهم يا قهار أقهر كل من أرادنا بالسوء قهرا يمنع رحة والقرار، ولا تبقي على حاسد يسعى على قدمه. اللهم يا قهار أقهر كل من أرادنا بسوء. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم. اللهم احفظنا من بلائك والطف بنا في قضائك، وهب لنا ما وهبته لأوليائك، وأوزعنا شكر نعمائك، واجعل خير أيامنا وأسعدنا يوم لقائك، حتى نلقاك وأنت راضي عنا، فقد قبلت اليسير من أعمالنا. يا من يقبل التوبة عن عبادي وعفو عن السيئات يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. انظر إلينا يا رب العالمين بعينك التي لا تنام، واكفنا بكنفك الذي لا يرام يا رب العالمين. اللهم تقبل دعانا وتقبل أعمالنا وتمم تقصيرنا يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين. فإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصلى وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منصوب. وآخر دعوانا وأن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أستاذ حافظ تفضل. إن شاء الله بسكون نفكر كنا عادة اليوم.